Safi. Kwa mujibu wa habari zilizotufikia ni kwamba hiyo convoy unavyoiona hivyo, hiyo convoy, huo msafara huo unavyouona hivyo ni msafara wa viongozi wa serikali. Sasa manake kulingana na sababu tusizoziweza hatujaweza kujua nani haswa yupo ndani ya hiyo convoy, lakini kama inavyoonekana ni msafara wa viongozi wa serikalini. So haijulikani ni Ruto, haijulikani ni Raila, Uhuru ama ni nani, lakini ni mojawapo ya convoy ambayo inakuja inaelekea pande hizi ambazo sisi tulipo. So mpaka sasa hivi, mtu wa Mungu, sisi tunategea tu kidogo, tunategea tegea kuona kwamba hii convoy ni ya nani na kama kweli ni ya viongozi wa serikali wanaelekea wapi, labda kama watakuwa wana uwezo wa kuja huku ama watakuwa wanaelekea kule mahali Pastor Ezekiel Odero alipo ama huku mahali sisi tulipo kwa ajili ya crusade, tutakuwa tunawajulisha moja kwa moja. Lakini kama unavyoona hapo, hiyo ni convoy kubwa sana ya serikali, ni convoy ya viongozi wa serikali. Hatujui ni kina nani hawa, hatujui ni kina nani. Labda inaweza kuwa kama surprise ushangae ni Ruto, inaweza kuwa kama surprise ushangae ni Odinga, inaweza kuwa surprise ushangae ni Uhuru, ama hata ni Kithure Kindiki ameamua tu kuja kumsurprise Pastor Ezekiel Odero kwenye hii Kitengela Crusade. Manake ni crusade moja kubwa sana, haijawahi kutokea, haijawahi kupata kutokea. Hakuna crusade imeshawahi kufanywa kubwa kama hiyo, tena maeneo ya mashambani kabisa. Yaani afadhali basi kule Jakaranda ama Kasarani kuna sehemu za kukaa, lakini huku hakuna sehemu za kukaa, ni watu wamekalia kwenye viti ambavyo vimeletwa direct na Pastor Ezekiel Odero na vikaweza kuwekwa, yani ni pori, ni short, hapa ni porini, hapa ni msituni, sio Kitengela town kama vile wengi wanafikiria. Ni Kitengela ndani ndani kidogo, mahali kuna vumbi sana, mahali kuna savana sana, yani ni mahali ambapo yani sio pa kuishi kihivo, lakini kama kutakuwa na nyumba za kuishi maybe huko kando kando. Lakini hii crusade imeonekana kuwa kubwa sana, imeonekana na crusade ambayo ita take over sana, kwa sababu hakijawahi kufanyika kitendo kama hicho. Yani maanake tumezoea kwamba crusade zingine huwa tunaendaga kwenye stadium, huwa tunaendaga labda mahali ambapo pameshaandaliwa. Kwa hivyo hapa ni porini, hapa ni mahali kichakani hivi, kumefyekwa, kumewekwa vizuri kabisa na viti vimewekwa vya kutosha. So guys, lengo la kufanya hii video ni kwamba hiyo convoy ndo tunaisubiria mimi na wewe tuone ni convoy ya nani, labda ni convoy ya Ruto, labda ni convoy ya kiongozi mwingine mkubwa tu wa serikalini, labda anataka kujumuika na sisi hapa kwenye Kitengela Crusade ya Pastor Ezekiel. So tunamkaribisha sana, akuwe ni Ruto, Raila Odinga, akuwe ni Uhuru, akuwe ni Kalonzo Musyoka, akuwe ni Kithure Kindiki, sisi tunamkaribisha sana. Watu wa Mungu tunampenda sana Pastor Ezekiel Odero, anampenda na akaribia apewe nyota, apate meza ya Bwana, apewe nyota yake, aponywe shida ambazo huwa zinamsumbua kwa namna moja ama nyingine. So guys, hiyo convoy vile tunavyoiona hapo ni convoy ya viongozi wa serikali. Nimeshakuambia kwamba hatujajua ni nani exactly yuko ndani ya hiyo convoy, lakini kama vile unavyoona magari ni ya serikali kabisa, kuna polisi, kuna watu wengi sana wako huku kando pia wanatamani sana kujua anaelekea wapi na wanatamani kujua ni nani na anaenda wapi. Kama anakuja kwenye crusade tumkaribishe sana na tunampenda sana, lakini kama anaenda kwenye shughuli zake zingine tutaweza kuwajuza hapo baadaye. Kwa sasa sisi hatuna cha ziada, tunakuomba tuende kutulia, uendelee kutulia tu hapa na Bboyofficial6, manake more update kuhusiana na matukio yote yatakayotokea huku Kitengela, matukio yote yanayotokea huku Kitengela kuhusiana na hii crusade, kuhusiana na Pastor Ezekiel Odero na mambo mengine kama hayo, lazima utakuwa unayapata hapa hapa. Endelea kukaa na mimi, endelea kusubscribe, endelea kutegea tegea. Asante sana mtu wa Mungu, hiyo ndio habari tumekutengenezea kwa sasa hivi.